Hujambo msikilizaji wa Radio Kwizera FM, hivi sasa ni saa 10:01 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye kipindi cha Mseto Leo ambacho kinakupa masaa mawili na nusu ya habari, kurasa mitandaoni, uchambuzi na burudani. Na sasa karibu tuanze katika sehemu ya kwanza ya duru zetu alasiri. Leo ni Jumatatu ya Novemba 25 mwaka 2024. Karibu katika makala Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali ikiwemo uchumi, uchambuzi wa kina na maoni na michezo. Mimi naitwa Asma Ahmed. Tulionao hii leo katika Duru Zetu Alasiri. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekamata jumla ya kilogramu 2207.56 za dawa za kulevya. Chadema imesema itawang'oa kwenye nafasi zao bila hata kusubiri miaka 5 viongozi wa chama hicho watakaoshindwa kuwatendea haki wananchi baada ya kupewa dhamana ya uongozi kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema leo kuwa vikosi vya usalama vya Msumbiji viliwaua watoto 10 na kuwajeruhi wengine 36 katika ghasia za baada ya uchaguzi. Msikilizaji, tuma maoni yako kwa taarifa utakazozisikia katika makala hii kupitia nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 0692573615 na ujumbe wako tutausoma hapo baadaye. Na msikilizaji, tunaanza kwa taarifa ya habari ikisomwa kwako nami Asma Ahmed. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola imekamata jumla ya kilogramu 2207 za dawa za kulevya na dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa 7 wanashikiliwa kuhusiana na dawa hizo. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, kamishina jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Aretas Lyimo amesema kati ya dawa hizo zilizokamatwa, sinka ni kilogramu 1500.6, kuna methamphetamine kilogramu 687, heroin kilo 19.20 na chupa 10 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya fentanyl. Aidha, amewataja watuhumiwa kuwa ni Mohamed Suleiman Bakari, Shulesi Saidi, Idi Mohamedi ambao ni wakazi wa Dar es Salaam, na watuhumiwa wengine ni Ali Kasim Ali na Fahadi Ali Kasim wakazi wa jiji la Tanga. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewahimiza Watanzania kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Dr. Biteko ametoa rai hiyo leo akiwa mkoani Geita, ambapo amesema uchaguzi huo ni muhimu hususan kwa ukuaji wa demokrasia hapa nchini. Aidha, amesema viongozi hao ndio msingi katika nchi yetu, hivyo ni muhimu wote kushiriki kuchagua viongozi tunaowataka ili kuleta maendeleo katika mitaa na vijiji.
Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa ajili yetu sote, ni muhimu sana kwa ajili ya demokrasia yetu. Kama mnavyojua, taifa letu ni taifa la demokrasia. Ni lazima tuikumbatie demokrasia yetu kwa kushiriki kwenye uchaguzi, kuchagua viongozi wale tunaowataka. Viongozi hawa wa serikali za mitaa ndio viongozi wa msingi kwenye utawala wa nchi yetu, wanaojua kila mmoja anaishije, shida za wananchi na matatizo yao. Kwa hiyo ni muhimu wote tushiriki kutafuta viongozi wenye sifa na uwezo watakaounganisha Watanzania kwenye maeneo yao na kutufanya kuwa taifa moja na hatimaye kujiletea maendeleo. Kura ni haki yako.
Hata hivyo, Dr. Biteko amebainisha kuwa kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania mwenye sifa, hivyo watu wote wenye sifa wajitokeze kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka huu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe amewaonya viongozi wa chama hicho watakaoshinda kwenye uchaguzi huo kuhakikisha wanakuwa wanyenyekevu na kutenda haki kwa wananchi wanaowaongoza. Ametoa kauli hiyo jijini Mbeya wakati chama hicho kikiendelea kunadi sera na kuomba ridhaa kwa wananchi ya kuchaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu. Aidha, amesema viongozi watakaoenda kinyume na kutenda haki kwa wananchi ambao wanaongoza watang'olewa kwenye nafasi hizo bila hata kusubiri miaka 5.
Kwenye chama hiki tunakwenda kuwapa dhamana ya uongozi kwa miaka 5. Tunategemea wewe kama kiongozi utatekeleza majukumu yako kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha haki kwa watu wote. Uwasomei wananchi mapato na matumizi, uwashirikishi wananchi kwenye mipango yao ya maendeleo. Huu kimbilio la wananchi. Wananchi wanakuona wewe ni nuksi kama iliyotoka.
Ndio.
Hatutakusubirisha mpaka miaka 5.
Amina baba.
Chama hiki kitakuondolea dhamana, kitakung'oa, wananchi wachague kiongozi mwingine. Sawa sawa jamani.
Watu 9 wa familia moja wamefariki dunia baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kusombwa na maji baada ya mto uliopo jirani na makazi yao kujaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Tarime. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Bugose, halmashauri ya mji wa Tarime mkoani Mara, ambapo miili ya watu hao ilisombwa hadi ndani ya mto Mori uliopo jirani na makazi hayo. Mkuu wa wilaya ya Tarime Edward Gowele amesema hadi sasa miili 7 imekwisha opolewa kutoka mtoni na ufuatiliaji wa miili mingine unaendelea kwa kushirikiana na vyombo vya uokoaji na wenyeji wa eneo hilo. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, Agustini Magere, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza namna ambavyo mvua imesababisha madhara hayo.
Watu hao walidumbukia kwenye mto na ikabahatika kuokoa majeruhi watu wawili, ambaye mmoja alikuwa ni Ke na mmoja ni Me, lakini watu 9 walikufa maji, ambao tayari miili yao imepatikana na ipo katika hospitali ya wilaya ya Tarime, ambayo Me ni watatu na Ke ni 6. Wito wangu na chanzo cha ajali ni ujenzi holela usiozingatia mpango miji katika eneo hili, kwa sababu nyumba zenyewe mahali ambapo ipo ni jirani na mto, lakini haukuzingatia ujenzi ambao ni wa mpango miji. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Tarime na wananchi wote wa mkoa wa Mara ni kuchukua tahadhari kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Aidha, katika tukio hilo watu wawili wamenusurika, ambapo mbali na vifo hivyo pia limesababisha uharibifu wa mazao yaliyosombwa na maji pamoja na mali nyingine. Jumla ya ajali za barabarani 1181 zimeripotiwa visiwani Zanzibar na kusababisha vifo 799 na majeruhi 1461. Kauli hiyo imetolewa leo na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdallah.
Jumla ya ajali za barabarani 1181 ziliripotiwa hapa Zanzibar na kusababisha vifo 799 na majeruhi 1461. Kadhalika, kwa mwezi Januari 2024 hadi Oktoba 2024, ajali 193 ziliripotiwa na kusababisha vifo 264 na majeruhi 216.
Kwa upande wa waziri wa ujenzi wa Zanzibar Dr. Khalid Mohamed amesema ni vyema serikali ikashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha wale wote ambao hawana leseni kuchukuliwa hatua ili kusaidia kuondokana na tatizo hilo.
Kwa hiyo lazima tutasimamia mkakati, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, wa kuhakikisha bodaboda wote wanakuwa registered, lakini bodaboda wote wanaendesha na leseni, wenye magari wote wanaendesha na leseni. Lazima hilo tulifanyie kazi kweli kweli, na tutashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kuhakikisha wale wote waliokuwa hawana leseni wanatusababishia ajali, basi tunawachukulia hatua ipasavyo. Kwa hivyo hili tunakuombeni, tutalifanya. Na wanaoendesha vyombo vya moto hawana leseni wajitayarishe kwa mpango huo tunausema hadharani.
Na sasa msikilizaji, ni habari za kimataifa.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema leo kuwa vikosi vya usalama vya Msumbiji viliwaua watoto 10 na kuwajeruhi wengine 36 katika ghasia za baada ya uchaguzi. Human Rights Watch limeongeza kuwa polisi imewakamata mamia ya watoto bila ya kuzijulisha familia zao, hatua ambayo ni kinyume na sheria za kimataifa za haki za binadamu. Hata hivyo, mamlaka haijajibu ripoti hiyo iliyotolewa na Human Rights Watch. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika imekumbwa na ghasia tangu uchaguzi wa mwezi Oktoba 9 ulioshindwa na chama tawala cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani tangu uhuru, ingawa matokeo hayo yamepingwa na upinzani. Maelfu ya watu wameandamana kote nchini katika wiki za hivi karibuni, japo maandamano hayo yamekabiliwa na vikali na polisi. Rais Filipe Nyusi, ambaye anatarajiwa kuondoka madarakani mnamo mwezi Januari, amelaani kile alichokiita jaribio la kuchochea machafuko katika hotuba ya hali ya taifa aliyoitoa wiki iliyopita. Nchi zinazoinukia kiuchumi hazijaridhishwa na makubaliano yaliyofikiwa katika kongamano la tabia ya nchi la Umoja wa Taifa UN kuhusu kupokea dola bilioni 300 kwa mwaka ili kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Fedha hizo zinalenga kusaidia mataifa yanayoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo ndiyo yalikuwa kiini cha mazungumzo katika jiji la Baku huko Azerbaijan. Ingawa kitita hicho hakikufikia dola trilioni 1.3, nchi zinazoendelea walizozitaka hawakuwa na budi ila kuchukua kupambana na makali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Washauri wakuu wa kundi la bara la Afrika wameeleza fedha hizo ni kidogo na zimechelewa kuja, huku wajumbe kutoka India wakizitaja pesa hizo kuwa ni pesa kidogo. Katika kongamano hilo lililofanyika wiki mbili, nchi zilizoendelea zinazoongoza kumiliki viwanda ambavyo huchafua hali ya hewa zimetakiwa ziwajibike zaidi ili kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa. Wizara ya mambo ya nje ya Sudan imewashtumu wanamgambo wa RSF kwa kufanya matukio takriban 500 ya ubakaji dhidi ya wanawake tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan vilipoanza mwezi Aprili mwaka 2023. Wizara hiyo inashutumu RSF kwa utekaji nyara na kuwashikilia mateka mamia ya wanawake na kuwatumikisha kingono na kazi za nyumbani za kulazimishwa. Ripoti hiyo imekosoa kutojali kwa jumuiya ya kimataifa juu ya ukatili wa RSF dhidi ya wanawake. Wizara hii imetoa wito wa kuchukuliwa hatua dhidi ya RSF na nchi zinazounga mkono RSF na kuziita nchi hizo ni washirika katika uhalifu huo. Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu mara kwa mara yamekuwa yakishtumu RSF kwa kufanya ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji. Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako nami Asma Ahmed kutoka hapa Radio Kwizera FM. Unaendelea kusikiliza makala haya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM. Una nafasi ya kuendelea kuchangia maoni yako kuja katika nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 0692573615. Ukiwa unaendelea kusikiliza Duru Zetu Alasiri, habari kuu hii leo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekamata kilo 2207 za dawa za kulevya. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kitawang'oa kwenye nafasi zao bila hata kusubiri miaka 5 viongozi wa chama hicho watakaoshindwa kuwatetea haki ama kuwatendea haki wananchi baada ya kupewa dhamana ya uongozi kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema leo kuwa vikosi vya usalama vya Msumbiji viliwaua watoto 10 na kuwajeruhi wengine 36 katika ghasia za baada ya uchaguzi.
Ikiwa ni tayari saa 10 na dakika 16, kumbuka hii ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa habari zetu kwa kina. Mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika tarafa ya Fizi, Bwana Kamengele, amezitaka idara zote za serikali zinazopatikana katika tarafa ya Fizi na mji wa Baraka kujenga ofisi zao na kuepuka kubaki wakipanga ndani ya nyumba za watu binafsi. Bwana Kamegele amesema ni jambo la kusikitisha kuona idara za serikali zinazokusanya mapato zinaendelea kupanga kuliko kuwa na majengo yao binafsi. Amesema idara hizo zinakusanya pesa nyingi za kodi pamoja na ushuru kwa wananchi, lakini zimeshindwa kujenga hata ofisi zao, swala ambalo ameliomba serikali kuingilia kati. Mwanahabari wetu Lokendo Tencho kutoka mashariki mwa DRC amezungumza na Bwana Kamegele ambaye ameeleza yafuatayo.
Ni miaka mingi sana katika tarafa la Fizi na hususan katika jiji la Baraka ambapo mnakuwa kama vile makao makuu ya mainstitution na maservice. Tunaenda kuona hali ambayo hairizishi ya mabiro za maservice mbalimbali ambazo zinazotoza ushuru, na ile hali ya inayosumbua baadhi ya walio wengi raia wanaotoa pesa zao kwa ajili ya matax impo. Tunaenda kuwaona kwamba wanakuwa watu ambao hawana maofisi, tunaweza kuziita kama vile ofisi za mifukoni kwa kuwa hazifanani na ofisi. Niseme vile kwa sababu gani? Watu ambao wanakuwa katika nyumba ambayo inataka kubomoka, nao wanakuja kulipisha pesa kwa raia ili pesa ziingie katika mfuko wa serikali ya jimbo na serikali Kinshasa, lakini hawajengi. Kuanzia maservisi zao zilipoanza mpaka sasa ni wapangai. Inakuwa hali ya kusikitisha sana. Mfano, utakutana servisi kama vile ya Abita. Abita ni servisi ambayo inalipisha pesa ya wajengaji manyumba, lakini hawana ofisi, na wakati ni wao wanaingiza pesa za ujenzi. Kwa sababu gani wasinunue uwanja ama wasiombe serikali ya mahali uwanja ili wapate kujenga ofisi itakayoonyesha sura njema katika tarafa letu na katika jiji letu? Urbanism ni vile vile wanatoza pesa. Direction ya DPMR, DPMR ni ya province, wanashota pesa kwa kila commerçant, kwa kila mkaaji anaye mene maaktivite commerciale, na hizo pesa zinaingia katika mfuko wa serikali ya jimbo, lakini wanakosa hata biro ya chambrete yao binafsi, wanakosa hata eneo terrain vide, na wakati pesa wanaziingiza kila leo. Kwa sababu gani wasijenge ofisi ambayo inayoleta sura nzuri katika jiji letu la Baraka? DGI inakuwa na batima pale nyuma ya meri ya Baraka, lakini ile batima inatupiliwa kabisa kama vile haina maana, na wakati ni pesa ambazo zimesha kuwa investi pale. Kwa sababu gani wasimalizie ile biro na waipatie sura nzuri ya kuonesha kweli DGI iko katika jiji la Baraka? Ina maana kwamba wale wote wa DGRAD, wa DGDA, OCC na mengine mengi zaidi sana, wa mabiro ya ma EPMA, wote wale ambao wanaotoza ushuru watusaidie sana kujenga mabiro ambazo zinazostahili na hali ya kisasa, watujengee maofisi, wahige mfano wa ndugu yao Jean Paul Tabala wa Regideso, alijikaza na kutumikisha akili yote ile na kupata ofisi nzuri bora inayopendeza katika jiji la Baraka. Kwa sababu gani wasige mfano? Wataikalia tu kuishi katika maofisi ambazo wengine ni nyumba za miti. Pourquoi wasitafuti kujenga biro ambayo inastahili, kwa kuwa wanapata pesa nyingi kwa raia? Kumbe ujumbe wetu ni kwamba yale maservisi yote ambayo yanayotoza ushuru katika tarafa la Fizi na katika jiji la Baraka waanze kuangalia jinsi wataambia wakuu wao viongozi wao wanabaki na pesa kidogo hapa niveau local ya kusaidia projet ya construction ya biro enye iko moderne katika jiji la Baraka na katika tarafa la Fizi, kwa yale ambayo maservisi yanakuwa katika tarafa la Fizi. Wasikalie tu kuchukua pesa wanakula wanakula bila kuonyesha trace hata kidogo ya ile pesa. Wenzetu wa Uvira, wenzetu wa Bukavu, biro zao ziko quand même presentable. Pourquoi na sisi hapa Baraka wasijenge maofisi? Tunawaomba wajenge ofisi zinazofaa kufuatana na pesa wanazoziingiza katika tarafa la Fizi.
Na msikilizaji, mara baada ya kusikiliza taarifa hiyo, na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara.
Na leo katika duru uchumi na biashara, msikilizaji, ni kwamba wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchini Ubelgiji wamealikwa kuwekeza hapa nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali kama vile kilimo, utalii pamoja na madini. Ukaribisho huu umetolewa na Waziri wa Viwanda na Biashara nchini Dr. Suleimani Jafo alipokuwa akizungumza na wanahabari muda mfupi baada ya kufungua kongamano la uwekezaji la Tanzania na Ubelgiji linalofanyika leo jijini Dar es Salaam. Dr. Jafo amesema kongamano hilo linalenga kuimarisha mahusiano na ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili, ambapo wafanyabiashara na wawekezaji karibu 40 wa Ubelgiji wamefika hapa nchini, ambapo wanatarajia kukutana na wawakilishi wa makampuni karibu 300 ya Tanzania, ambapo kwa pamoja watabadilishana mawazo, kuelezana fursa zilizopo, ikizingatiwa kuwa Tanzania ina fursa rukuki katika maeneo mbalimbali. Amesema serikali inayo dhamira ya kuona uwekezaji unaimarika zaidi kupitia uwekezaji, huku malengo ya rais yakiwa ni kufikia kilele cha mafanikio ya uchumi wa viwanda. Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na Umoja wa Ulaya Justus Abuk amesema amefika hapa nchini akiwa ameambatana na wawekezaji na wafanyabiashara kutoka kwenye makampuni 40 ya Ubelgiji sambamba na viongozi wa taasisi zinazosimamia uwekezaji nchini humo, ambapo kwa pamoja wataangalia fursa zilizopo kwenye sekta mbalimbali. Na taarifa nyingine, msikilizaji, tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2625 na kuuzwa kwa shilingi 2652. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 68 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 71. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 35 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 40. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 95, na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 88. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara. Mimi naitwa Asma Ahmed. Na mara baada ya kutoka kusikiliza duru uchumi na biashara, msikilizaji, na sasa ni wasaa kupitia maoni yako ambayo umeweza kuyatuma kupitia nambari ya 0692573615. Anaitwa Gadson David kutoka Mkarehe Ngara, anasema hao waliokamatwa na hizo dawa za kulevya wachukuliwe hatua. Lakini Enos Filipo kutoka Kahama anasema asante kwa taarifa nyingi za uhakika. Tumuite Champion Boy Paulo Alexi kutoka Buhororo anasema wawekwe ndani hao ambao wamekamatwa na dawa za kulevya. Lakini maoni mengine ni ya Thomas Joseph kutoka pande za Kasharazi Ngara, anasema kwamba asante RK kwa kujuza habari kemkemu, tuko pamoja. Lakini Nyakabaya ama Dagarasi kutoka Kibondo anasema Watanzania wote tuhamasike uchaguzi wa mitaa kwa amani, lakini pia ujumbe kazi iendelee. Anaitwa Deodatus Buguru kutoka Goyagwe anasema ni vyema waliokamatwa na hayo madawa ya kulevya wa adhabu kali itolewe dhidi yao. Lakini maoni mengine ni ya huyu anaitwa Medicine Leonard kutoka Kakindo Biata anasema pole kwa wale waliosombwa na maji. Lakini Mapigano Jacobo kutoka Kakonko anasema pia asante sana hapo studio kuzidi kuhabarisha habari mbalimbali. Jumbe ni nyingi msikilizaji, lakini muda hautoshi, na miongoni mwa habari ambazo tumekuletea leo katika duru zetu alasiri ni pamoja na hizi zifuatazo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekamata jumla ya kilogramu 2207.56 za dawa za kulevya.
Chadema imesema itawang'oa kwenye nafasi zao bila hata kusubiri miaka 5 viongozi wa chama hicho watakaoshindwa kuwatendea haki wananchi baada ya kupewa dhamana ya uongozi kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa vikosi vya usalama vya Msumbiji viliwaua watoto 10 na kuwajeruhi wengine 36 katika ghasia za baada ya uchaguzi. Na kwa namna hiyo, msikilizaji, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika sehemu ya kwanza ndani ya Mseto Leo ya Duru Zetu Alasiri. Endelea kusikiliza kipindi cha Mseto Leo.